Oh my goodness, guys, this is very, very sad. Jane Muthoni Materetha. For sure, guys, I can't believe this is Jane Muthoni. Jesus Christ. We, Jane Muthoni, kwani hujui uchungu ya kuzaa? Guys, and here we are talking about Jane Muthoni Materetha. Ti Ngai ũrĩa ũnyunagĩra mĩguĩ nĩguo ndagũtua, ũmĩonage thĩrĩrĩkĩte ĩnjerekere, Ngai ũkanyita ũkamiunanga na ũkamĩhũndũra. Ndatũire gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu, hataga rwĩtĩkie nĩgetha nyone kĩndũ gĩa kũrĩa ng'aragu ĩnyu. Guys, that is Jane Muthoni I'm talking about. Guys, and this one is very, very sad. Very shameful. Jane Muthoni, guys, I'm here nikiuliza kwani huyu mwanamke hajui uchungu wa kuzaa? And guys, hawa ni watu wenye huwa wanahubiri lakini kwa vitendo hakuna, hakuna. So watu wangu iko hivi, kuna huyu mwanamke mwenye nimeweka picha yake hapa and her story is very very painful. Huyu mwanamke aliolewa na mwanaume mwenye anaitwa John Mwaura. And John Mwaura walibarikiwa na huyu mama na watoto. Huyu mama alikuwa tajiri, yani alikuwa mwenye mali. Mungu alikuwa amembariki sana. Alikuwa anafanya kazi na Barclays Bank. Barclays Bank alikuwa anafanya. Mungu akambariki, akanunua mashamba, akajenga nyumba nzuri, akanunua maploti. And let me tell you guys, after this all, Mungu alimbariki bwanake na akapata uwezo wa kwenda majuu America, USA. This is John Mwaura. Okay? So vyenye alifika majuu, hey, watu wangu, alienda na akapata opportunity ya kwenda na watoto. Juu huyu mwanamke alikuwa anafanya kazi na Barclays Bank of Kenya, wakaongea na bwanake, yeye kwanza aende, alafu yeye ashikilie huku juu ako na kazi na kazi yake ilikuwa inalipa vizuri. So akaacha bwanake akaenda kwanza na watoto, alafu after bwana kwenda akamsawishi bibi yake aache kazi ajitayarishe ndio pia yeye awafuate Amerika. So after kuacha kazi, vyenye tu ameacha kazi, mwanaume akampigia simu akamwambia, you know what, mimi nimepata bibi na nataka kuoa. And huyu mwanamke kutoka hapo akashikwa na wazimu. Akamuuliza, unataka kuoa nani? Akamwambia nataka kuoa Jane Muthoni. And from that time, from that moment, huyu mwanamke mwenye mnaona hapa akakuwa wazimu. Saa hizi huyu mwanamke amesema kuwa huwa anakunywa dawa za Mathare. Imagine mumebuild na mtu life yenu, Mungu amembariki, mumenunua mashamba, mumenunua maploti, mumejenga, Mungu amewabariki na watoto. Bwana ndio huyo amewabariki, mmepata green card, ameenda US, alafu ameenda na watoto. Ile time yako ya kuwafuata ndio unasikia kuwa ashapata bibi na amemuoa. And guys, let me tell you, mwenye aliolewa na John Mwaura si mwingine ni Jane Muthoni Materetha. Na guys, hii hata mimi saa zingine nimesema sitawahi congratulate watu. Sitawahi sema congratulation. Sitawahi sema hata kumbe ulikuwa uoleke ukiwa mzee. I will never say that. I will never say that in this life. Cause guys, mimi nakumbuka venye nilimwambia Jane Muthoni congratulation na nasikia uchungu. Nasikia uchungu juu alioleka. Kuoleka ama kuoleka hata akiwa bibi wa pili ama watatu ama wanne ama watano sio shida. But shida ni the behavior yenye utaenda umuone ule mwanaume akiwa nayo na uendelee kuitolerate ndio uumize ule first wife. Guys, it's very sad, very very sad. And Jane Muthoni, shame on you wherever you are. Juzi nimeona ukifungua mdomo kubwa hapo ukiongea ati sijui Betty Bayo alikuwa nini. Shame on you. Unamuongelelea Betty Bayo vyenye alikuwa na life yake ilikuwa, kumbe kuna mtu umeweka kwa hiyo life. Shame on you Jane Muthoni. Wewe ni kitu mbaya, umefanya nisikie vibaya. Huwezi fanya mwanamke mwingine akunywe dawa za Mathare, dawa za mtu mwenye ako wazimu, na uko pale unaona this your husband akihumiliate mwanamke mwingine na watoto. Kwani wewe hujui uchungu ya kuzaa? Kwani wewe hujazaa Jane?
Na venye nilisikia tuliteswa na bwanako wewe, ukakuwa kila wakati unalia kwa social media. Shame on you. Shame on you, Jane Muthoni. Ni uchungu sana kuona huyo mama vyenye analia. Ni uchungu sana kuona huyo mama vyenye anasema watoto wake amekaa bila kuongea nao, hata si kuwaona, anasema tu kuwaongelesha 10 good years. Hajui kutoka ile time yenye ulioleka na huyo mwanaume mliambia nini au watoto. Wewe juu unakaa kwa ile nyumba na unakaa na hao watoto, have you ever asked that your husband? Roho ya ule mama iko wapi? For sure huwezi kaa hapo na mtu na uko na watoto wa mtu na uko na amani. It's very shameful, Jane Muthoni. Hata kama ulienda ukaingia kwa their shoes, ukakuwa wewe ni kama mama yao, jua wale watoto kuna mtu mwenye aliwazaa akasikia uchungu ya kuzaa. Sijui kama unajua uchungu ya kuzaa ni nini. I don't think. 'Cause kama unajua hungekubali ule mama akuwe humiliated, Jane Muthoni. Hungekubali. For sure ni uchungu sana. And guys, mimi hata nasikia uchungu cause mwenye saizi na address mtu mwenye siwezi taka hata, but ile uchungu yenye nasikia, ile uchungu nimeona huo mama akiongea nayo, Siwezi hata kusikia. I don't want to hear from the other side. I don't want. Guys, hakuna mtu mwenye kwa hii dunia atakukataza kuongea na watoto wako wenye umezaa, kuona mtoto wako mwenye umelea, umesikia uchungu na wewe ni mama. Mama ya watoto. Hawa watoto kwa akili yao mnawaambianga nini? Mnawaambianga mama yao alikufa ama mnawaambianga mama yao alienda wapi? It's very sad. I swear before God. Jane Muthoni, kitu yenye umefanya na John Mwaura, kitu yenye mmefanya mkiwa wawili, it's unacceptable. It's very shameful. Na muache huu mama aone watoto wake, aongee na watoto wake, a have time na watoto wake. Hata kama saizi amekuwa maskini, hata kama saizi mliuza mashamba zake zote, mliuza hata yeye akabaki saizi anaomba mahali pa kukaa. Jane Muthoni, huyu mama anaomba mahali pa kukaa na wewe unakaa maisha mazuri. And you don't care. You don't care about other woman. Kwani wewe ndio utaishi kwa hii dunia peke yako? Kwani wewe ndio utawahi kufa? Eh? Yaani mnamwacha mwanamke mwingine aende kwa stress. Wewe tukijua venye ulikuwa umekonda. Yaani ulikuwa umekonda, ulikuwa unatoshana, sijui ulikuwa unatoshana na kijiti. Juu ya stress ya bwanako. Saa hizi huna huruma na mwanamke mwingine. I'm very shameful. Na address, kuna watu wenye wataniuliza mbona si address huyo bwana Mwaura. Na address Jane Muthoni cause Jane Muthoni, she's a star. Okay? Ni gospel artist, ni mtu mwenye anajua neno la Mungu. Ni mama mwenye amezaa. Ana humiliate mwanamke mwingine ama anaona mwanamke mwingine mwenzake, mwanamke mwenye amesikia uchungu ya kuzaa kama yeye, akikuwa humiliated juu ya watoto wake. Na anakuwa humiliated juu ya nini? Juu ya Jane Muthoni ameoleka na huyu mwanaume. Ni mara ngapi Jane Muthoni umetoka Kenya unaenda US, unatoka Kenya unaenda US? Huambii huo mwanaume hata siku moja, acha niende na hao watoto wasalimie mama yao. Heshima ilienda wapi? It's very very sad. It's very very sad. Na mimi nimesikia uchungu sana. Nimesikia uchungu sana.